Emba.
His name is Pastor Moses Khaemba.
Nazaliwa tu maeneo haya,
He is not but just from this region, not from very far,
sitoki mbali na si mgeni kwenu.
And I'm not a new face before you.
Leo Mungu ametuleta hapa
Today, God has brought us here
ili tuweze kuona makusudio ya Mungu ni nini.
so that we may see His intention on our lives.
Mimi na wewe ambao umekuja katika ibada hii,
I and you that have come in this service today, it's not normal.
si kawaida. Nataka tujipigie makofi kwa sababu umekuja katika ibada.
I want us to clap yourself because you are in the service.
Kuna wengi wamepotelea nje,
Many are lost outside,
lakini wewe mwenye umekuja katika ibada,
but you are in this service today.
yafaa ujione wewe ni mtu wa muhimu sana,
You need to know that you are a very important person
maana kuna watu yani maisha yao hayako mazuri,
because we have people that have gone astray on their lives.
lakini wale ambao wamemtambua Yesu,
But those who knows who is Christ,
wale ambao wamemtambua Mungu, wale ambao wamefuatilia neno la Mungu,
those who knows God, those who keenly follow the word of God,
wametoka utukufu mpaka utukufu mwingine,
are from glory to glory.
wametoka baraka mpaka baraka zingine,
They have gone from the blessing to the blessings.
hawajapoteza,
They have lost nothing
maana wanamjua yule ambaye wanamkimbilia.
because they know whom they run for.
Leo nataka tujifunze kitu, hoping for new chapter, matumaini kwa ukurasa mpya, hoping for new chapter.
Today, you want to learn something. Ku mpya. Amen. Ukurasa kwa matumaini mapya.
Hallelujah, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hoping for new chapter,
Kuwa na matumaini kwa ukurasa mpya.
hoping for new chapter.
Kuwa na tumaini kwa ukurasa mpya.
That is my topic.
Hiyo ndio kusudi leo, hiyo ndio somo lake la leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number two,
Jambo la pili,
what is hope?
tumaini ni nini?
I'm saying number one,
Anasema jambo la kwanza,
hoping for new chapter.
kutumainia ukurasa mpya.
And number two, what is hope?
Jambo la pili, tumaini ni nini?
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaanza tukisema
We begin by saying this.
matumaini ni kile kitu unakitarajia mbeleni ambacho kitakujibu kwa maisha.
Hope is something that we are waiting for it, that you know that it will solve some of our problems in life.
Ninasema kwamba matumaini ni kile kitu unachokitarajia mbeleni ambacho kitakujibu kwa maisha.
You think that hope is something that we are waiting for it, and it will help in your life ahead.
Number two, matumaini ni mambo yale tunayotarajia, sio sasa, lakini tunatarajia.
Number two, that hope are things that we are waiting for them, not now, but we are still waiting for them.
Romans 8:24 to 25.
Warumi 8
24 to 25.
24 mpaka 25. Warumi 8
24 to 25.
Warumi 8.
Romans chapter 8 verse 24 to 25.
Yes. Romans chapter 8 verse 24 to 25. Kiingereza inasema ya kwamba, in English 24.
This is the Bible say.
For it was by hope that we were saved. But if we see what we hope for, then it is not really hope. For which of us hope for something we see? But if we hope for what we do not see, we wait for it with patience. Kiswahili inasema ya kwamba kwa maana tuliokolewa kwa taraja,
Ehe. Kwa maana tuliokolewa kwa taraja,
lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana,
lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana.
hakuna taraja tena.
Sasa hakuna taraja, maana kuna kitu kimetarajia, tumekitarajia. So hakuna taraja tena.
Kwa maana ni nani anayekitarajia kile akionacho?
Kwa maana sasa swali linakuja, ni nani anayetarajia anachokikiona?
Bali tukitarajia kitu tusichokiona,
Basi sasa tukitarajia kitu tusichokiona,
tukingojea kwa saburi.
Tukingojea kwa saburi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunakuwa na matumaini
We only have hope
kwa kile kitu ambacho tusichokiona,
for something that we cannot see them.
Lakini kama kiko hapa,
But if we already have it here, we don't need to hope for it because we already see it.
hatuwezi tukakitarajia, maana tunakiona sasa. Lakini unapotaka kuona kitu ambacho hukioni, basi unakuwa na matumaini nacho ya kwamba utakiona.
But when you want to see something that you cannot see, then you have the hope for it that you will see it.
Ukiambiwa kwamba kuna wageni watakuja
If you know that there shall be coming of the visitors and you don't see them,
na haujaona, unakuwa na matumaini kwamba nitaona next Sunday.
so you have hope that next Sunday I will see them.
Hiyo ndio matumaini ambayo niko naiongelea.
That is what I'm talking about.
Ninaongelea kitu ambacho usichokiona cha kawaida hapa.
I'm talking of something that you have not seen it.
Ninaongelea kitu ambacho kitakujibu mbeleni juu ya maisha yako,
I'm talking about something that will answer your life,
kwamba unakuwa na matumaini nacho.
that you have hope on it.
Tulikuwa hapa tukiabudia hapa kwa hii miti
We were worshiping outside here, and we had no church here.
na kanisa halikukuwepo, Lakini askofu alipokuja
But when our bishop came, he promised something through our dear pastor Washi,
akatuahidi kitu kupitia mchungaji Overseer, na sina tukaweka matumaini
and we also put our hope there
ya kwamba kuna kanisa litajengwa.
that one day we shall have a church.
Kila ambacho tulikuwa tumekitarajia sasa kikakuja kikajibiwa.
What we hope for, now we have it.
Leo huko kanisani, kila ambacho ulikuwa umekitumainia sasa kinakuja kujitokelezea.
There you have a church. So that you are hoping for, now you have it here.
Haleluya!
Praise God.
Ninasema matumaini ni kile kitu ambacho hukioni,
I'm saying hope. It is something that you cannot see, but you are hoping for it.
lakini unakitarajia. Haleluya!
Hallelujah.
Unatarajia katika maisha yako ya kwamba nitaendelea, ya kwamba nitafanikiwa, ya kwamba nitakuwa na duka, ya kwamba nitakuwa na gari, ya kwamba nitanunua shamba, lakini hauna pesa, lakini hauna income ya kuleta, lakini unakuwa na matumaini ya kwamba nitanunua shamba, ya kwamba nitafungua biashara kubwa.
You are waiting for your life that I will prosper, that I will prosper, that I will have a shop, that I will have a car, that I will have a land, but you have no money. I don't have something to bring the money, but you have that hope that I will have land, that I will open a business.
Haleluya!
Praise God.
Wale ambao wako na matumaini, wale ambao wanatarajia, wanakuwa na matumaini yasiyokufa leo.
Those with hope, what you are waiting for, they must have hope that the Lord die today.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi sote tukiwa hapa
When we all are here,
tunaamini ahadi za Mungu.
we believe on the righteousness of God.
Wewe na mimi ambaye tuko hapa
You and that you are here today,
tunaamini ya kwamba kuna ahadi Mungu alituahidi.
we believe that there is a promise that God gave us.
A 2 Corinthians
Wakorintho wa pili
chapter 1 verse number 20
mstari wa kwanza 20.
wa 20.
Wakorintho wangapi?
2 Corinthians chapter 1
Wakorintho wa pili mstari wa kwanza 20 inasema ya kwamba maana ahadi zote za Mungu
verse number 20. This is the Bible saying, maana ahadi zote za Mungu
zilizopo katika yeye
zilizopo katika yeye tena ni ndio,
ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye
sasa katika yeye na ni amina,
ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
na Mungu sasa apate kutukuzwa kwa sisi. Haleluya!
Amen.
Tunaamini ahadi za Mungu
We believe the promise of God
alizotuapia hata baba zetu.
that he promised to our forefathers,
Na sasa zile ahadi aliambia baba zetu
and the promise that he gave to our fathers,
ya kwamba watamiliki miliki zao,
that they will possess the kingdoms,
watamiliki vitu vizuri,
that they will possess good things,
watamiliki mashamba,
that they will possess the lands,
watamiliki hata watoto wazuri.
that they will possess even everything.
Zile ahadi walizoambia baba zetu,
All the promises that were given by our forefathers,
ndio pia nasi tunaamini kwa zile ahadi
that we believe up to now,
ya kwamba tutafanikiwa kupitia zile ahadi.
that we will prosper through the promises.
Tulipata zile ahadi kama zipo.
We got them there.
Sasa.
Now we have hope on them.
Tunaweka matumaini yetu kwa zile ahadi
We put our hopes to those promises
ya kwamba nchi ya maziwa mazuri,
that the land of good milk,
nchi ile ya asali,
the land of honey,
walio pea ahadi kina baba zetu,
that our fathers were promised, we shall also reap them.
pia nasi tutafikia, pia nasi tutapata, pia nasi tutafaulu, pia nasi tutafikia hiyo asali.
We shall also receive them. We shall also prosper. We shall also acquire that honey.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Number 3, unakuwa na matumaini kwamba Mungu ataniponya na magonjwa yote.
Number 3, you have hope that God will heal me out of all the sickness.
Unakuwa na matumaini ya kwamba Mungu ataniponya na magonjwa yote,
You have that hope that God will heal me out of all sickness.
magonjwa yale sugu,
Any kind of the chronic diseases,
ile magonjwa ya ukimwi, ile magonjwa ya alsa,
even the AIDS, even the ulcers,
ile magonjwa ya kansa.
even the cancer.
Unakuwa na matumaini kwamba Mungu ataniponya na hiyo magonjwa.
You have hope that God will deliver me out of all the sicknesses.
Wangapi wanaamini Mungu anaponya ukimwi?
How many people believe that God heals AIDS?
Wangapi wanaamini Mungu anaponya alsa?
How many people believe that God heals?
Wangapi wanaamini Mungu anaponya kansa?
How many people believe that God heals cancer?
Kama unaamini na mimi, shangilia Bwana kwa makofi mazuri ya kwamba Mungu anaponya kila magonjwa.
If you believe with me that I'm better, that God heals all the sicknesses.
Tunaamini ya kwamba Mungu anaponya kila magonjwa yote,
We believe that God heals every kind of disease.
na ndio sasa tuko hapa na hiyo matumaini.
And that we are here with that hope today.
I'm saying hallelujah.
Tunasema hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Psalms 103 chapter 36.
Zaburi 103
36.
Zaburi 103 mstari wa 36. Zaburi 103
103 chapter number 36. This is the Bible say.
103
Inakwamba 20. 20. 20.
20.
Yes.
So it's Psalms 103
103 20.
20.
Yes.
Biblia inasema, "Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake."
Inasema, muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, Ehe.
Amen.
Isaiah 53 4 to 5.
Isaya
53 4 to 5.
Isaya 53, Isaya 53, 53 4 Biblia inasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu,
To 5. Inasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu,
amejitwika huzuni zetu,
na sasa amejitwika huzuni zetu.
lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa,
Sasa tulimdhania kwamba amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa,
amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake
bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na sasa kwa kupigwa kwake tumepona.
tumepona. Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tunakuwa na matumaini kwa yule aliyetutangulia, kwa yule aliyechukua makosa yetu, kwa yule aliyechukua yale makosa ambayo wewe ungepigwa,
We have hope for one that gone ahead of us, for the one who took our grievances, for the one who took all the things that you should be beaten, and he took them all,
yeye akayachukua. Maovu ambayo wewe ulikuwa umefanya,
all the evils that you did.
sasa tunajitia matumaini kwa sasa kwa yule aliyetusaidia, aliyechukua masikitiko yetu, aliyechukua laana yetu, aliyechukua dhambi zetu, huyo sasa ndio ninamwongelea.
Now we have hope that for the one that helped us, who took all our debt, who took all our sins. He is one we are talking about.
Tunaweka matumaini kwake ya kwamba kuna siku atakuja, kuna siku inakuja atashuka.
We put our hope in him that there is a day he will come. The day is coming. He will come.
Kwa wale ambao wanamngojea kwa mazuri, kwa wale ambao wanamngojea kwa maombi, kwa wale ambao wanamngojea kila siku wakimuita usiku na mchana,
For those who are waiting for him. For those who are waiting for him on prayers. For those who are daily waiting for him. As they Amen.
Bible inasema ya kwamba kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake tulipata kupona, magonjwa yaliondoka, laana zikaondoka, umasikini ukaondoka.
The Bible says this: for his stripes, for his stripes, we are healed. All the things went, all the things went out. Our prayers went out.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo ndio ninamwongelea leo ya kwamba anayeondoa laana,
That is what I'm talking about here. That you take all things.
anayeondoa umasikini.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Wow, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 4, ukiwa na matumaini utathibitika na Mungu.
Jambo la nne, when you have hope, you will be served by God.
Haleluya!
Amen.
Ukiwa na Mungu utathibitika na Mungu.
When you have God, you will be confirmed by God.
Psalms 146 5 to 10.
Zaburi 146,
5 to 10.
146,
Naenda mbio.
146, 5 to 10.
Yes.
The Bible 5, 146.
146 5 to 10. Ehe.
Heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana
Ehe. Na tumaini lake ni kwa Bwana.
Mungu wake aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo.
Ehe. Ehe.
Huishika kweli milele,
Huishika kweli na milele.
Wafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula.
Ehe.
Bwana hufunga waliofungwa, hufungua waliofungwa. Bwana hufumbua macho waliopofuka.
Ehe.
Bwana huwainua walioinama.
Ehe.
Bwana huwapenda wenye haki.
Ehe.
Bwana huwahifadhi wageni, huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha.
Ehe. Ehe.
10. Bwana ataimiliki milele, Mungu wako, e Sayuni, kizazi hata kizazi.
Ehe. Yes.
Hallelujah.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utathibitika na Mungu.
You will confirmed by God.
Utathibitika na Mungu.
You will confirmed by God.
Kwa kile unachokifanya kitakuwa kimethibitishwa na Mungu.
With the whatever you do, it will be confirmed by God.
Kwa kile unachokigusa kitakuwa kimethibitishwa na Mungu.
For whatever you touch, it will be confirmed by God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nataka niongelee pointi ya mwisho.
I want to speak about something very light.
Utaangaliliwa na Mungu.
You will
Utaangaliliwa na Mungu.
be led by God.
Utaangaliliwa na Mungu.
God will care on you.
Psalms 146
Zaburi 146.
hiyo tu 5 mpaka 10. Nataka tuone Psalms 33:18.
Zaburi 33:18.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba
Inasema,
tazama jicho la Bwana li kwao wamchao,
tazama jina la Bwana li kwa wale wamchao,
wasingojeao fadhili zake.
wanaozingojea fadhili zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana liko kwa wale wanaomngojea.
The name of the Lord are upon for those who are waiting for him.
Kama humngojei Bwana, jina la Bwana haliko upande wako.
If you don't wait for the Lord, the title of God is not on you.
Kama uliitiiti hili jina la Bwana, sasa jua ya kwamba Yesu hayupo pamoja na wewe.
If you don't call the word of God, then you are not with God.
Lakini ukiitaita jina la Bwana,
But when you keep on calling his name,
basi jina la Bwana linakuwa upande wako.
so the name of the Lord will be on your side.
Jina la Bwana linakukaribia.
The name comes close to you.
Yesu anaanza kukukaribia.
Jesus comes closer to you.
Lakini ukimwacha, pia naye anakuacha.
But when you leave him, then he leaves you too.
Ukimwacha Yesu, pia naye anakusongea, anasonga, naye anakutoroka.
When you leave Christ, Christ also goes away from you. He goes away.
Lakini ukimuita Yesu, ukiita jina la Bwana kwa maombi yako kwa nyumba, hata ukiwa unatembea, ukiwa unaimbaimba pale njiani, sasa Yesu anakusongea.
But when you keep on calling him, when you call his name, by your prayer in your house, even if you are walking, even if you are singing along the way, so God, he comes closer to you.
Mnakuwa marafiki, mnakuwa marafiki.
You become his friend. You become one.
Ukimsongelea Yesu,
When you go close